Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Mchungaji Tony Kapola ameweza kumjibu kwa vitendo akiwa kanisani amemjibu Mwijaku pamoja na Stan. Unajua kilichotokea ni kwamba mke wa mchungaji Tony alitoa ushuhuda kwamba mume wake kuna wakati alikuwa hana pesa ya gesi, gesi ilisha ndani, afu yeye alikuwa anaogopa kumuomba mume wake yani Tony pesa ya gesi, na anajua kabisa kwamba yule mtu hana pesa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kwenye ule ushuhuda sasa ni kwamba mchungaji Tony aliita viongozi wa kanisa na wengine kwa ajili ya kuomba, lakini mwisho wa siku akapuliza gesi, gesi ikajaa kwenye mtungi, wakatumia wiki mbili. Sasa kwenye muujiza huo unajua ni mambo ya imani, ni mambo ya imani ambayo kiukweli yanatokea kama ukiamini huwa yanatokea. Sasa baada ya maneno hayo ya mke wa Tony kusema kwamba mume wake alipuliza gesi na gesi ikajaa wakatumia siku mbili si wiki mbili, yani kwamba Mwijaku akafanya stunt yani ama pranki na Stan, na pia wakatengeneza clip video ya comedy ya kichekesho na kuelezea tukio jinsi lilivyo kwamba Stan alikuwa anaelekea kanisani, yani alikuwa anaulizwa unaelekea wapi, mbona gesi? Akasema naelekea kwa mchungaji Tony. Sasa mchungaji Tony amekasirika sana kutokana na utani wa hawa jamaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu inaelezwa kabisa kwamba Mwijaku ni kama amepitiliza, lakini pia amemgusa kubaya mchungaji Tony, au sio? Kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba au sio, inaonekana kabisa kwamba Tony amekasirishwa na namna ambavyo inaonekana kutokea Mwijaku kufanya stunti na Stan, afu mwisho wa siku mambo yakawa magumu. Sasa kutokana na hivyo Stan Kabza akasema tayari kushapulizwa na mimi nani nisibebe mtungi wangu. Kwa hiyo tunaona pia Stan kupitia account yake Instagram akaeleza hivyo kwamba tayari mtungi ushapulizwa na tayari umejaa. Sasa kupitia peji ya Juma Lokole ameposti kipande kidogo tu cha video ikimuonyesha Tony akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo ameelezea mchungaji Tony kupitia ukurasa wa Instagram. Anasema kwamba pamoja na yote Tony ameweza kureply ujumbe aliyemjibu kwenye mtandao. They watu wanamjaji wajibu hivi au sio? Alizungumza kwamba hawezi kuongea na wale watu na hawezi kukaa nao kwenye table moja, au sio? Yani yeye anakaga na high people, anakaa na high people, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba kuhusiana na swala la gesi ni jambo la imani, jambo la imani ambalo kwa hiyo watu wanabidi tu waamini, au sio? Kwa hiyo kuna mambo mengi ameweza kuyazungumza kwa hasira na kusema kwamba yeye ana pesa na vitu kama hivyo. Sasa vita imekuwa ni mbichi, na ndio kwanza wanaanza, ambapo inaonekana kabisa kwamba watu nao pia wanaifuatilia vizuri kuhusiana na kitu alichokizungumza Tony Kapola. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo baada ya Pastor Tony kumjibu Mwijaku. Mmoja kaandika Pastor Kakonda kwa kupuliza gesi, au sio? Mwingine akaandika kwani Insta kuna sehemu ya kurusha mawe, kuna vitu vingine vinakera, au sio? Vinakera mno. Msema anadai kumiliki tu, hana kingine. Hebu atupumzishe yeye, akubali tu alipuyanga kuongea, basi angekaa kimya tu yangepita. Mungu akitaka kushusha na kutolea hekima, jamaa ka panic sana. Kwamba bwana akitaka kushusha Mungu ni kwamba lazima kutolea hekima sana. Mchungaji ndio anguko lake ile sana. Mchungaji anajisifia kumiliki sijui ya mali na utajiri. Jamani, ni huyu Mswahili sana. Msema mali ipi na yeye anapuliza gesi ikiisha akwende huko. Mwingine anasema kwamba Jesus didn't speak nor sit with the generous. He loved the poor. He spoke their language. He understood their needs. Waliopanga njama za kumuua na kumsulubisha Kristo hawakuwa maskini, walikuwa wasomi na wenye vyeo. Ni Kristo yupi unayemhubiri? Habari ya Injili na kanisa zilisambazwa na maskini. Wanafunzi 12 wa Yesu walikuwa watu wa chini. Mfalme Sulemani na mali zake zote aliomba hekima. Ashupazaye shingo huvunjika. Sisi tunakukumbusha, gharama ya utumishi sio majivuno na kujikweza. Gharama ya utumishi ni utumishi.
Yes, gharama utumishi ni utumishi. Ogopa mtu anapata pesa anajaza magari ndani. Ucha Mungu na pesa vinapishana sana. Kwa hiyo kama atakuwa amezungumza Pastor Tony kwamba anamiliki magari mengi kutokana na utajiri alionao, anamiliki magari mengi, vitu hivyo vinaelezwa kwamba pengine anakiuka maadili ya utumishi. Wenzio wamejaza magari kama yadi nyumbani, oho, huzuni wao wanataja magari, akasome Zaburi. Mwingine maliza kipenzi, naomba nikupe ofa ya kuja. Mmoja kaandika aka kanaonekana kanagubu sana. Baba mchungaji tusamee vijana, tumekubali hatujasoma kabisa, elimu yenyewe hatuna, baba mchungaji inatosha. Haya, mwingine anasema kwamba nawakumbusha Mfalme Suleiman aliombaga hekima. Kwa hiyo hapa wanazungumza kwamba mchungaji amekosa hekima. Mwingine akasema pastor ungenyamaza tu inatosha. Baadaye atasingiziwa shetani alimuingia. Mchungaji acha kupanic sana. Kesho Jumapili tunakuja na mitungi. Huu mwaka ukijichanganya ni kuaibika tu. 2025 ni mwaka wa kuwa mpole, hekima kwa sana. Mwingine Wakatoliki popote mlipo tuhakikishe Yesu wa Ekaristi anaenjoy. Ndo mnayoyataka mitendo vitu vya maana ili kumchafua mtu sasa. Mwingine kisukari kinaleta hasira sana mjue. Mwingine ila jamani kweli wote wanaombeza mna nini au mna Instagram tu? Mjue level zenu, yani hapa ni ukweli mtupu. Wote mnajua kuongea tu, my country people. Mwingine anasema nilijuaga watumishi ni wanashibaga neno tu, mambo mengine gesi wapi na wapi tena. Mwingine akaandika mbona analeta taharuki mitandaoni kwa haya anayozungumza. Mwingine anasema mmemgusa wapi, mbona kama nyongo imepasuka. Nyie muombeni mchungaji wenu anachanganyikiwa, shetani kamgeuka na mfanya mbaya. Pasta amejaa kwenye mfumo. Ujinga upimi kwa masuala ya kukomoa tu, bali tu kwa majibu utakayotoa. Sisi wengine famsena ya tona lazima tukuheshimu pasta. Yesu alikuja kuwatafuta hao hao anaowasema hakuangalia elimu wala mali mtu alizonazo. Okay, pasta, kanisa lako wasio na hizo ulisema hawaingii. Kwamba je, kama mtu hana mali je, hawezi kuingia kwenye hilo kanisa? Mwingine akasema mbona bado hamjasema? Nasema mpaka mseme. Mwingine akaandika kuna uwezekano mwanamke naye anazidisha chumvi usiku hiyo, akiamka kisukari kinapanda. Haya, mwingine akasema hakuna pasta hapa, mnaenda kwake mnatupa hela zenu na muda wenu. Mwingine akasema we are nobodies, we might have little or nothing or maybe we are not there yet, but tuna kitu kimoja ambacho wewe hauna. Pamoja na kwamba kwako kote pasta umekosa hekima. Kwamba kote kwa kuomba, yani kukuomba, yani kukuongea yoyote manake amekosa hekima. Je, unalipi kuzungumza kuhusiana na maoni ya mashabiki? Je, ni kweli pasta amekosa hekima? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.